Alexander TV for professional update.
Nilimkuta klabu analewa. Naona ndio nilimkuta afu.
Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK na leo katika exclusive interview naishi na Ken Dullo au Mr. Pambio, au sio? Behind it kuna International Boy. Fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Welcome. Here we go. Bro, mambo vipi?
Shwari bro, kwaje?
Fresh mzima?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shosho.
Mnyama.
Vipi familia inasemaje?
Inshallah Mwenyezi Mungu anijalia.
Mambo yako poa?
Yente.
Yente.
Yente yente.
Kibabe. Au sio?
Sana mzee.
Kazi zinaendaje ndugu yangu?
Kazi iko poa kama unavyoona.
Ndio.
Ya, Mungu anajalia.
Okay.
Ya, hali sio mbaya kama mwanzo.
Okay.
Ya.
Kwanza tuanze na hongera ya kazi yako ambayo ulidrop ambayo inaitwa Pambio. Ni kazi ambayo imekubalika sana. Hongera kwako.
Asante sana bro.
Okay.
Ya.
Na mwitikio wa ile ngoma ambavyo imekubalika kwako wewe unaidadisije?
Ni kitu ambacho napenda kwa sababu sijategemea. Unajua kabla sijaachia ile ngoma nilikuwa na mashaka sana.
Okay.
Na ndio maana hata ngoma muda iliyojiachia ni muda ambao nilikuwa sipangilii.
Okay.
Akili ya mtu isipokuwa imefocus kwenye kitu vizuri au ukiwa na zile wasiwasi kwenye kitu, utafanya kitu ambacho kiko tofauti.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hivyo tu, sijategemea kama ngoma ingekuwa vile na mapokezi yake ni makubwa, napenda.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuiachia nilikuwa na mashaka niachie nisiachie.
Okay. Okay.
Yeah, lakini hivyo tu Mungu anasaidia.
One day, okay. Okay. One day kila hatua inakuwa na ongeza K. Furaha gani ulionayo?
Niseme tu ni kwa nafurahi sana. Yaani furaha yangu haina kifani, siwezi nikaielezea nikamaliza kwa sababu ni mapokezi makubwa ambayo mimi mwenyewe sijategemea.
Okay. Okay.
Labda kwa sababu shabiki zangu walikuwa wamenimisi, watu walikuwa wamemisi vitu fulani kutoka kwangu.
Okay.
Hivyo tuseme ilikuwa ni muda wa Mwenyezi Mungu aliamua mimi niachie hivyo.
Okay.
Yeah.
Na kitu ambacho kilishangaza watu, kazi yako uliachia mida ya saa 3 saa 4 ukawa unaisambaza, ilikuwaje hiyo?
Kazi hii kazi ndio maana nakwambia ile ukiwa na mawasiwasi unashindwa, yani unakuwa akili haijakaa vizuri.
Okay.
Kazi ilijiachiaga ilikuwa ni saa 9 usiku, mimi nimelala sielewi.
Saa 9 usiku. Okay.
Kwa hiyo nakuta nikaja sasa nakuja kuna mtu akanishtua, wewe mbona kazi imejiachia?
Okay.
Yeah. Kuja kucheki, kwa nini mimi nisetije hivi? Yani sielewi, maana nilikuwa nimeweka premiere. Kwa hiyo ikabidi tuanze kushare, kwa hiyo nianza kushare kazi chelewa sana.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu kwenye usambazaji, inshallah watu walinipokea vizuri.
Okay.
Yeah.
Pambio ni ngoma mojawapo ambao watu wamedadisi kitu kimoja ambacho kiko amazing sana kwa Ken Dullo, kuwa moja ya malejendari wameback sana kwenye muziki sasa, yaani wamerudi na kazi yako Pambio umefanya vizuri, na tukiangalia ni kama Ken Dullo siku zile, lakini sasa hivi amekuja kivingine zaidi.
Yeah, ni kwa kila kitu kinaenda na muda.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo muda ulikuwa, tuseme tu muda ulikuwa bado.
Okay.
Unajua kwenye dunia tunaishi kutimiza kile ambacho kishaandikwa.
Okay.
Kwa hiyo iliandikwa kwa wakati huu, labda ndo tutaanza tena.
Okay.
Yeah, hivyo.
Okay. Na umepiga kalugha fulani hivi amazing sana pale. Kama ni Kirundi, kama ni Kinyarwanda, hatujui kama ni nini. Ni lugha gani ile mzee?
Kile ni Kirundi cha kuungaunga.
Kirundi cha kuungaunga.
Cha kuungaunga maana yake pale ukija ufuatilie unaweza kukuta hata havina maana sana.
Okay. Havina maana sana.
Yeah, lakini kuna mtu alinisaidia pale, yeah, cause nilitaka nifanye kitu cha utofauti.
Okay.
Unajua hapa tunaishi mchanganyiko.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sometimes na wao pia wasikia yes, kuna watu na wao kumbe wanatujali sisi.
Okay.
Kwa hiyo hivyo kuna mtu nilimuona akanisaidia na nashukuru Mungu inbox yangu wengi wananifuata. Oh, wewe vipi, wewe ni Mrundi kumbe wewe wa kwetu, unaona?
Okay.
Lakini hizo tu ni vitu ambavyo naona kama walipenda.
Okay. Okay.
Yo, kila siku tunapata link tu za Wakongo, afadhali sana. Wewe unaishi wapi?
Okay.
Kwa hiyo hivyo kuna baadhi ya watu wanafikiri labda mimi ni ndugu yao hivyo, lakini si ni ndugu tu, kwa sote wa binadamu.
Okay.
Yeah, hivyo.
Kwanza labda tungechukua kama comment ya watu ambao waliku DM na kufuata inbox kwamba wewe ni ndugu yao. Je, ina ukweli ndani yake?
Ya, wapo walio DM hivyo.
Nauliza kweli walivyohisi na kucomment kuwa wewe ni ndugu yao Mrundi, ni ina ukweli ndani yake?
Hapana, hapana.
Kwa nini?
Alafu watu wengi wanafikiriaga hicho kitu. Mimi sio Mrundi bro.
Aha, ndio.
Mimi ni Mkongo, Mkongo kabisa.
Okay. Pure kabisa.
Yeah, pure.
Okay.
Kwa hivyo watu wasidisi hivyo.
Mimi mwenyewe nilishangaza. Na sasa Mbona kama vile kia ndani hivi, kumbe ni cha kuungaunga.
Cha kuungaunga, lakini ilichukua muda sana hadi niimbe, unasikia nimenyooka vile.
Okay.
Nilichukua kama maana ile ngoma kipindi andika ile ngoma niliandika kimasiara, nilikuwa tunakula. Sikio nimeshiba vizuri, mke wangu kanipikia chakula kizuri.
Okay.
Na kama miezi 3 nyuma toka niandike ile ngoma.
Okay.
Kwa siku hiyo nilikuwa kwenye mood safi nikaandika. Kwa hiyo kivesi cha pili nilikuwa tuna kichwa chora nipo kwenye tunakula. Ya kozi kuna brother yangu kidogo alioa upande wa pili.
Okay.
Ya kwa hiyo mke wake ndo akawa anisaidia. Akamwambia hivi nikisema niandike hivi na hivi na hivi inakuwaje? So kwa hiyo ilipo wakati mgumu ikabidi sasa nitafute ili mechi ziwe vina.
Okay. Okay.
Ikabidi pale kuna Kiswahili, mimi sio Kirundi chote na Kiswahili kimeingia humo, kama pale ile basonone, ile ni wasonone, ni kusonona ile ya Kiswahili.
Ndio. Ehe. Uh-huh. Okay, wasiumie moyoni au sio?
Ya kwa hiyo hivyo ibidi nichange change at least kazi inyooke hivyo.
Okay.
Ya.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Alex LK. Yes, leo katika exclusive interview ni full my story na Ken Dullo, au sio Mr. Pambio? Napenda kumuita Mr. Pambio. Anawakilisha quality we poa, ni yule yule international boy aliyechukua tunzo, au sio? Okay. Ilikuwaje mpaka ukamshirikisha Nyota ya Asubuhi awe kama video vixen?
Nyota, unajua Nyota ni jamaa. Nyota ni rafiki yangu wa zamani.
Okay.
Ya, ni rafiki tulisoma.
Okay.
Licha ya kusoma kuna mambo mengine tushafanya nyuma pazia tofauti.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo kwanza Yesu ndo ambaye nilikuwa natakiwa nifanye naye, ambaye nilikuwa natakiwa kufanya naye alizingua.
Ndio. Okay.
Unajua mimi nachukia gari nishakupadili afu na kucheck kwenye simu upokei.
Okay.
Mimi hapo hapo waga nabadili maamuzi, hata awe director awe nani.
Yep.
Na uwezo wa kupindua, cause kila kitu kinaenda na hela.
Okay.
Naweza nikapindua meza hata sasa hivi nikachukua director mwingine, bora hata nikamlipa mara mbili, at least kazi yangu iende kwa muda ambao tupangia.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo demo ambayo tutakiwa tufanye naye alizingua kwenye kupatikana.
Okay.
Kwa sasa nikakumbuka kumpitia namba za simu, mbona fulani huyu kama anaweza. Afu nikumbuka mara mwisho nipa namba yake basi fresh.
Okay.
Nikaona nitamtoa wapi huyu?
Ukaona utamtoa wapi au sio?
Maana jaribu kumcheck kwenye simu yake muda wote naongea, sijui kama wakala au vipi.
Okay.
Kwa hiyo sasa nitamtolea wapi? Ikabidi nimzungukie. Kwa hiyo mitaa mitaa fulani tu hivi nikawa nimemvumba sehemu chocho.
Au sio? Okay.
Sema yeye kazingua, sijui kazani tukutana wapi kule.
Okay. Ukimaanisha kuwa kuna sehemu fulani za chocho, chocho gani ambayo mlikutana naye?
Nilimkuta club analewa. Naona ndio nilimkuta, afu kuna vitu mimi nilikwenda kutafuta.
Okay. Ndio.
Ya, kwa hiyo nikamuona, ikabidi nimwambie bana, inabidi tuongee ukiwepo serious.
Okay.
Ya. Kwa hiyo hapo tu nikawa nimempa deal asubuhi, sasa ikabidi nimcheck inbox.
Okay.
Nikamwambia basi tuonane. Ikabidi anikute kwa fundi tu kudesign baadhi ya nguo ambazo zilikuwa natakiwa tu tuzifanye. Kwa hiyo ndo tukawa tume make deal pale papa fresh, tukawa tumemaliza kazi hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Akizungumzia kuwa yeye na Ken Dullo walikutana kwenye pombe, kumbe na ukweli ndani yake.
Mimi nilimkuta yeye analewa, sio kama tulikutana.
Amesema mmekutana kwenye pombe, alafu ndo vitu ambavyo connection zikaanza, labda wewe unaruka, lakini yeye tayari kashatupa ukweli.
Ina maana unajua nini? Mi binafsi siwezi nikakaa na ficha.
Ndio.
Mi nilikutana naye akiwa, ukisema tulikutana kwenye pombe, I mean it seemed like tulikuwa tuna share meza, ha?
Okay. Okay.
Au tuna share kinywaji. No.
Okay.
Mi nilimkuta yeye anapiga tungi, ushaona.
Okay.
Na nilikuta ashakuwa level kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo mimi nilikuwa napita, maana kuna kitu nilikuwa natafuta pale, ya hivyo ndo nikawa nimemuona.
Okay. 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 Ken Dullo ni mwerevu sana kwa kuruka mitego ya watu,
Kwa nini?
kwa sababu kweli tunao, afu yeye anapita kando.
Oh, ukweli sasa, huu ukweli. Unajua ukweli waga na mimi waga na haiba moja, ukitaka uamini, ukitaka usiamini, lakini hivyo sio kama mimi naye tulikaa tukashare labda tulikuwa tuna, lakini kunywa gambe sasa inawezekana.
Okay. Okay. Okay.
Lakini hiyo kusema kwamba tulikutana kwenye pombe, no bra, nini sasa mambo gani haya?
Okay. Au sio? Kwa hiyo Ken Dullo tungetamani kujua, je, Ken Dullo waga anatumia soju au vipi?
Zamani hiyo.
Now.
Kwa sasa hivi nimestop kwa sababu siwekezi chochote na napoteza tu ya.
Okay. Okay.
Unajua pombe ni starehe ndio.
Okay.
Lakini ukija kuimagine binafsi mimi nilikuwa napenda, nilikuwa mlevi mzuri.
Yep.
Yeah. Wewe mwenyewe unajua na watu wanajua.
Okay.
Lakini kuja kujikuta kwamba sasa mbona kama napoteza tu hivi, si invest chochote kile.
Ndio.
Na basi kama basi nipunguze kasi. Mimi nilikuwa nikiingia naingia kweli bro.
Okay.
Yeah.
Kivunjika unavunjika.
Unyama kabisa, yani nikisha akili inakuwa haikai tena.
Ndio maana nani siku hizo kipindi hicho cha nyuma nyie na Nyota mlikuwa Bennett sana na mkiwa mkisoma.
Kwanza kipindi hicho mimi, unajua mimi style yangu sipendi kunywa na wanawake pombe. Kwa sababu najua ni kitakachotokea baadaye ni nini.
Okay.
Ya, kwa kuna muda naweza nikakaa nao, kuna muda nisikaa nao.
Kinatokea nini?
Wewe mwenyewe si unaelewa mzee.
Anaelewa nini mzee?
Unajua ukiwa na mwanamke una ushawishi mwingi, alafu ushawishi unaweza ukaja mbaya au ushawishi ukaja mzuri. Kwa sababu gani? Kwanza hujui huyo mwanamke nyuma yake anajuana na watu wangapi.
Okay.
Hujui watu ambao wanajuana nao wanatumiaga au vipi.
Okay.
Imagine wanakukuta upo naye, zikishapanda au zimekolea inatokea nini hapo?
Okay. Kuvunjiwa vyupa
Unaona, kwa kuna kahali fulani kawivu lazima katakuja. Afu ukiwa na mwanamke una spend hela nyingi.
au sio?
Yeah.
Na unawezaje kufanya kazi na mke wa mtu?
Ukiwa mtu nani?
Nyota asubuhi.
Mimi sijui bana. Kama ni mke wa mtu mimi sijui. Si kazi bana.
Okay.
Mimi sijamforce. Unajua hii ni kazi. Nimemwambia tunaweka kimkataba. Prop fresh tunafanya kupeka cha kwako unajikata basi.
Kwa hiyo hujui kama na mume.
Mimi sijui bana.
Mbona yeye alizungumza kuwa ulienda kumuomba mbele ya mume wake?
Huo ni uongo bana.
Huo ni uongo. Kwa hiyo ametupiga.
Hapo kadanganya hapa.
Au wewe ndio umetupiga?
Sasa mimi nidanganye ili iweje bro?
Okay.
Mimi niongea naye yeye mwenyewe kishikaji.
Okay.
Ya. Kwa hiyo kusema kwamba mimi niongea na mimi wake simjui bana.
Okay.
Hapo asinitafutie kesi ya uongo uongo hapo.
Okay.
Ya.
Na vile ulivyomkuta klabu ukaenda kumpa connection kama hiyo, je, alikuwa na mume wake au alikuwa tu na masela?
Walikuwa wengi wengi unajua. Alafu siku ile walinimind.
Okay.
Yeah, cause nilimtoa chemba alafu si unajua zile
Au sio?
hivyo.
Okay.
Kwa hiyo
Hivyo nini mzee, si unanyooka?
yeah, hivyo walinimind kwa sababu nilikuta na washikaji sijui ni kina nani wale, mimi sijui kama ndio mume wake atakuwa yupo hapo hapo, mimi sielewi. Ya sema ile kanikumbatia kumbatia sana, si unaelewa? Yeah, kama hivyo bwana, tufunguke.
Si unafunguka watu wanajua, kwani kuna siri gani mzee?
Hivyo kwa hiyo washikaji walinimind cause walinicheki na jicho fulani ambalo sio nzuri. Kwa hiyo nikawa nimetoka baada ya kumpa mchongo. Nikamwambia tutaongea asubuhi ukiwa na akili zako timamu.
Au sio?
Yeah.
Inakuwaje kuliona kazi yake vipi kwa Pambio? Amepitaje?
Amejitahidi vya kutosha japokuwa ugumu cause ana muda hajafanya.
Okay.
Yeah, ana muda hajafanya. Alafu mimi nishamgombeza sana. Nikamwambia wewe focus kwenye kazi utafanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo alijitahidi, naamini kazi nyingine ambazo zitakuja hapo mbeleni atafanya vizuri na watu wengine. Mimi nipo hapa kumpush tu afike sehemu nzuri.
Okay.
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Alex LK na leo ni full my story na Ken Dullo. Fanya kama subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi upate uondo mwingi kutoka Alexander TV. Unajua kwa Best TV mwaka 2023 ni Alexander TV. Kwa hiyo wengine tupambane ili tuwanie tunzo ya mwaka 2024. Sio sisi tu, na nyie mkipambana mtakuwepo. Bila kusahau msanii wangu Malvo Yedede. Ana kazi yake ambayo inaitwa Bange Boy, ipo out now kwenye YouTube, inazidi kufanya vizuri, anaomba support yenu. Yes, na leo ni full my story na Ken Dullo. Yeah, kwa sasa hivi tunaona sanaa yetu hapa kwetu inakuwa na imeamkaamka, ina mashamsham. Yeah, udambu mwingi, wasanii wanajituma sasa hivi. Na kitu kingine cha kushangaza, Dickson sasa hivi amehamia makazi yake, amehamisha makazi yake humu. Kwako unadadisije swala kama hilo?
Mimi siwezi nikadadisi lolote kwa sababu kila mtu anaishi kwa kufanya kile anachokiamua yeye.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kama akaamua fresh ni vizuri.
Okay.
Yeah.
Ya, katoka kule ambapo alikuwepo na nao yuko kambini anakuja kufanya kazi. Wewe hisi kama ni mtu ambaye atakuja kufocus zaidi yenu au vipi?
Inategemea sasa na yeye uimbaji wake atakaokuja nao.
Okay.
Yeah.
Lakini akadadisi kuwa yeye ndo mwenye matunzo. Kwa hiyo nao amerudi, japo amerudi nyuma, lakini kwa sasa hivi mwaka 2024 mjipange wazee, wakina P, Ken Dullo, Ariston amerudi mzee wa Echo.
Tuzo.
Okay.
Sawa. Aje tu, lakini hivyo tu tuzo anaweza kapata mtu yoyote yule kama Mr.
Okay.
Matuzo. Tujipange, kujipanga tunajipanga kama zamani tu jinsi alivyokuwa anatushindwa.
Okay.
Yeah.
Unazungumziaje ushindani wa Dick Real na P-Boy Striker?
Hauna maana yoyote ile.
Kwa sababu gani?
Sioni maana ya kushindana.
Okay.
Unajua sometimes ushindani ni mzuri ikiwa tunashindana kwa ajili ya kazi, lakini ile ushindani tukianza kuingiza kwenye maisha ya kawaida inakuwa sio vizuri.
Okay. Okay.
Unajua mtu ana pati mbili. Kuna maisha like mimi, ukinikuta nyumbani mimi yule ni mtu mwingine tofauti.
Okay. Okay. Ndio.
Mimi ni mwanafamilia, tena ni baba wa familia.
Okay. Okay.
Lakini tukienda kwenye kazi yangu mimi ni mtu mwingine tofauti.
Ndio.
Yeah, hivyo kwa hiyo kuna aina mbili, nacheza pati mbili.
Okay.
Kwa hiyo kama ni ushindani kwenye kazi tu kwenye kazi. Ila isije kwenye maisha ya kawaida tunafikia kufanyana vitu vingine ambavyo sio.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi alizungumzia kuwa beef kubwa ya P-Boy Striker na Eddie Kirili Ya ilichangiwa na watu wengi kwa maneno maneno na kuzungumza kuwa pengine yeye ndo anafanya mwenzake awe hivi, pengine yeye ndo anataka maendeleo mwenzake asiwe hivi. Kwako wewe unamwambiaje Dekirili alivyozungumza hivyo?
Unajua siku zote bifu hadi iwe kubwa inasababishwa na mashabiki.
Ndio.
Yeah. Sasa wewe kama msanii ukiweka masikio yako sana kuwasikiliza wanaongea nini, utafeli. Yeah, hivyo tu ndio kitu ambacho naweza nikawashauri.
Okay.
Yeah. Ukiweka masikio yako makubwa unasikiliza kila kitu ambacho mtu anaongea. Unajua binadamu aliumbwa kuongea.
Okay.
Mimi nikiamua naweza nikakuongelea vyovyote vile ninavyojisikia, na nikishaongea imeenda hivyo.
Okay.
Huwezi kurudisha yale maneno yangu mdomoni, no.
Okay.
Kwa hiyo mtu asiishi kwa kusikiliza mtu anaongea nini.
Okay.
Ukisikiliza sana unafeli.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa Dekirili na People Striker kwa nao.
Wafanye kazi, waache ushindani wa kipumbavu ambao hautawafikisha popote.
Waache ushindani wa kipumbavu.
Yeah, hautawafikisha popote. Yeah, hivyo tu.
Au sio?
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Alex LK na leo ni full my story na Ken Dullo, behind niko na International Boy, a boy, a boy, au sio? Alexander TV forever. Thanks my fans kwa kutusupport na kuendelea kutusupport, na now join exclusive interview nikiwa na Ken Dullo. Yeah. Ugawaji wa tuzo umetoka yani yesterday hapo, ni tuzo ambazo zimegawika na msanii bora wa industry hapa kwetu aliibuka ni Nyagomen Bebero na ndo alipata msanii bora. Nyuma ya watu wengi kuna wasanii wengi, lakini yeye akaibuka kama mshindi. Unazungumziaje hilo swala la yeye kupata tunzo, inamstahili ama yeye mstahili?
Mimi nadhani hadi apewe tuzo washafanya nini, washachagua, washa nini ile uchunguzi wakakagua.
Okay.
Kwa hiyo hadi amepewa, mimi naona inamstahili kwa sababu ambao waliandaa ndo walifanya mchujo.
Okay. Okay.
Ya hivyo.
Ambao aliandaa ndo alifanya mchujo.
Ya kama mtu anaandaa kitu chake na maana atakagua yeye mwenyewe.
Okay.
Anaona huyu anastahili, huyu hastahili. Kwa hiyo mimi nakubaliana na matokeo yao tu hivyo hivyo.
Okay. Perhaps wewe ndo ungekuwa labda ndo judge ambao umeandaa mashindano hayo, kwako wewe ungedadisije na ungefanyeje kitu kama hicho? Je, kwako kwa mtazamo wako ile kitu inastahili au vipi?
Hapo sasa ingekuwa sasa, haijakuwa.
Okay. Si kwa muonekano tuko na wewe hapa, ni kama vile tuna idadisi ya discussion.
Sasa hapo ndo hapo unajua kwenye kuandaa tuzo kuna vipengele vingi.
Okay. Okay.
Lazima tukae tuanze kuchuja nini. Kwa hiyo hapo hatujachuja, hatuna muda wa kuchuja.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ingekuwa. Kwa sasa hivi haiwezi kawa.
Au sio? Hapo ingekuwa kwa sasa hivi haiwezi kawa.
Kwa hiyo nataka unitafutie visa wewe.
Okay. Mimi sikutafuti hivi sasa, tuna dadisi mzee.
No comment.
Okay, no comment.
Siwezi nikadadisi hapo.
Kwa hiyo no comment kwa Nyagomen.
No comment. Amejitahidi. Unajua Nyago ni mtu fulani, ni mpambanaji.
Okay.
Nyago alianza, mimi nakumbuka first time namfahamu Nyago ilikuwa ni sijui 2019 kama sijakosea. Nishakupita naye kwenye michuano ya kipindi kile nilichukua.
Okay. Okay.
Ya, nilichukua ushindi. Kwa hiyo ni mtu fulani, unajua Nyago ni mtu fulani mpambanaji. Kwa hiyo toka kipindi hicho 2019 mimi nikawa nimehamisha makazi yangu kidogo kufanya kazi sehemu nyingine tofauti tofauti.
Okay.
Nilivyorudi hapa nikakuta ndo anafanya ngoma gani ile? Ngoma ile ya kwanza inamtoa ile ya nani, bei sijui bei gani sijui nini. Ya kama sijakosea. Kwa hiyo ni mtu fulani alianza kupambana kitambo. Kwa hiyo hadi sasa hivi still yupo kwenye zile nafasi nzuri nzuri anaongelewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mpambanaji tu.
Okay.
Naweza nikasema anastahili cause yule ni fighter.
Okay. Okay.
Yeah.
Yule ni fighter.
Yeah.
Akizungumzia kuwa mziki wake alianza muda mrefu na watu wengi walikuwa wanazungumza kuwa yeye ni best artist, anafanya vizuri, lakini tunzo inamwangusha, lakini sasa hivi ameheshimika kwa kupata tunzo. Kwako una DDCJ kauli yake hiyo?
Nimshauri kitu kimoja, unajua usiishi kwa kutegemea tuzo. Wewe ishi unafanya, unajua unaweza kuwa unafanya vizuri lakini kupata tuzo waga ni jambo la majaliwa.
Okay. Okay.
Unaweza upate au usipate. Ushaona? Lakini hivyo tu. Kwa hiyo tuzo ni kitu fulani kinakuja tu kwa muda.
Okay.
Lakini wewe endelea kufocus kufanya kazi zako. Kazi zako zikiwa nzuri hata usipopata tuzo bado unafanya, watu wataendelea kupenda. Ile tuzo sababishi ndio watu wakupende, no.
Okay.
Ile ni watu tu, baraza likaa likafanya uchaguzi wao, wakachuja chuja kwao. Unafikiri kama wangeingia kwa mashabiki wafanye uchaguzi au waweke bango tu watu tufanye uchaguzi kwa kila mtu, unafikiri labda hapo wangeongea kitu kama hicho?
Okay. Okay. Okay.
Jibu ni hapana. Kwa hiyo asimind sana kuhusiana na tuzo. Yeah, hivyo.
Kwa hiyo ingekuwa kuwa si ujaji ambao ulitumika pale na kukagua, ingekuwa labda ipo kwa upande wa mashabiki, labda hiyo tunzo asingeipata, si ndio hivyo?
Labda angeipata, labda hata angepata 10, sijui, inategemea sana watu wana,
Okay. Labda angepata hata 10 au vipi, unamaanisha nini?
yaani hata angepata hata zaidi ya 10 au hata angepata hiyo moja fresh au tatu, sio nachukua ngapi?
Okay. Au sio?
Kwa hiyo inategemea sasa watu wanamkubali vipi.
Okay.
Vitu. So mi kwa binafsi mimi sipendagi kuingia kwenye michuano kama hiyo na sijawahi kuingia hata siku hii.
Okay. Okay.
Ya, mbona niko vizuri na watu bado wanapenda kazi zangu.
Okay.
Kwa hiyo zile tuzo ndio zinasababisha watu wanipende au? Jibu ni hapo.
Pengine anaonyesha ubora wako.
Sawa, inaonyesha, lakini usimind sana kupata tuzo.
Okay.
Sawa, tuzo ni jambo la heri, lakini lisikusumbue akili sana.
Okay.
Yeah.
Na kwa Ken Dullo tutarajie lini ye kunyakua tunzo hapa kwetu tena?
Bado sana.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi sipendei kuingia kwenye hayo mambo. Unajua, no, nisije nikaongea vitu vingine tofauti.
Tuendelee, maana unajua ukweli waga upo, na ukizungumzia ukweli ndio inakuheshimisha na inakupa nafasi zako kusema kwamba Ken Dullo anaongea fact. Okay.
Unajua mimi sijawahi kuingia kwenye mashindano ya tuzo.
Okay.
Niliwahi kuingia kitambo, lakini ni sio kama nilikuwa naingia kutaka kushindana.
Okay.
Nilikuwa naingia kwa sababu watu wanipokee.
Okay.
Ya, kwa hiyo kuna kitu fulani nilikuja kugundua kwa watu ambao wanatuandalia hizi dude hizi.
Okay.
Kwa hiyo unaenda kufanya, unaenda kushindana. Zamani sisi tulikuwa tunafanya una perform.
Okay.
Ukiwa una perform on stage ndio zinakuwa zinaandikwa alama.
Okay.
Ushaona? Sasa wewe unaenda pale, uko on stage afu kumbe uko washafanya uchaguzi wao. Kwa hiyo wengine pale tunaenda kujiburudisha.
Okay.
Unaona, kwa kaona huu ni upumbavu. Nikamwaga niachane navyo kitambo sana. Kwa hivyo ndio waga kitu ambacho akinishawishigi hata tena nifanye vitu kama hivyo ya.
Okay. Neno moja kwa wale ambao walipata Record Award ya mwaka 2023 akiwemo Nyagomeni, Frank Sio, Kizoboy, Biguru, mwigizaji bora Stefan Furiji, pia na comedian bora alikuwa ni Gatuso Wanyanga. Neno moja kwao.
Wapambane, wapambane, waendelee kufanya vizuri, lakini kuna mtu mmoja amemsahau, afu huyo mtu angetakiwa achukue tuzo.
Nani huyo?
Ken P.
Ken P.
Yeah, yule angetakiwa achukue hiyo tuzo.
Okay.
Hivyo tu. Ila na washauri wengine tu waendelee kufanya vizuri.
Ken P nani huyo?
Ken P, Ken P, Ken P, Ken P huyu huyu Ken P wa nani ya rapper huyo.
Huyu dogo rapper au sio?
Wa nani ndo nani crew ya Grand Music, sijui Grand hii ile ya mwanzo ile.
Wa Kiri Wibisoshi. Kiri ya Grand Music hii hapa ile ya mwanzo kina Rizkani.
Yeah.
Okay.
Angepata tuzo yule.
Ya nani gani hapo, kipengele gani?
Rapper. You know ule ni Ken P anachana.
Okay.
Yule anafanya yule. Kwa hiyo hivi jina lake lilikuwa limetajwa kweli kati ya wale watu ambao wanashindana.
Alikutajwa.
Ndio shida ya watu wetu ambao wanaandaga hivi. Tunajua watu wetu ambao wanatuandalia hizi vitu wanafeli kitu kimoja.
Okay.
Hawajui wasanii wao.
Okay.
Hawajui wasanii wao. Kama wangekuwa wanajua wasanii wao, Mimi nadhani wangekuwa wanachagua watu wote.
Okay.
Huwezi kumchagua mtu kwa ngoma. Unajua kuna ngoma inaweza ka trend na isiwe best.
Okay.
Kuna ngoma bora na hit song.
Okay. Okay.
Kwa ngoma inaweza ka hit na isiwe ngoma bora.
Okay.
Na kuna ngoma bora lakini haijahit.
Okay.
Sawa, ni kama vile mtu anaweza kawa amehiti lakini michano yake bado ni ya kawaida.
Okay.
Na mtu ana michano mikali lakini hajahit.
Okay.
Ya, kwa hiyo Ken P nadhani angeingia kwenye nini? Kwenye ushindani angechukua.
Kwa hiyo hiyo na tunzo ilikuwa na mstyle Wiz Gang.
Sijasema hivyo sasa, wewe ndio unasema.
Si ndio ulisema wamemsahau mtu mmoja ni Ken P.
Unajua nini? Hivi marapa walishindana wangapi?
Naamini kuwa walikuwepo marapa wengi, lakini ambaye aliibuka kama mshindi alikuwa ni Wiz Gang.
Kama nani na nani sasa marapa tuwataje sasa?
Marapa kulikuwepo na Lopani, kulikuwepo Wiz Gang, kulikuwepo Aristoni.
Yeah.
Unaona watu kama hao walikuwepo na wengineo, wengine labda nimewasahau kwa leo.
Lakini hapo basi tuseme amechukua yeye kwa sababu kwa wakati huu yeye ameachia mangoma mengi.
Okay.
Lakini hapo imagine kama Stone naye angekuwa amefanya makazi mengi kwa msimu huu, kweli angetoboa kwa Stone?
Si ndio hapo?
Wewe kama wewe kwanza.
Wewe si ndio unazungumza, wewe ndio unadadisi.
Na wewe nakuuliza kwanza swali. Kama Stone angekuwa ameachia magoma kwa kipindi hichi, unahisi kama angetoboa kweli kwa mikato ya Stone?
Pengine tungeangalia kazi ambazo ziko best, ambazo ziko hit song na kadhalika, kama ulivyosema mifumo ya nyimbo ambazo waga zipo.
Sasa watu wetu shida wanaangalia hiti, hatuangalii ubora. Ndio maana nimesemaga watu ambao wanaandaga mashindano hawaelewi mziki.
Okay.
Ya, kwa hiyo watapita hivyo hivyo kijuujuu kwa sababu hawana uelewa wote wa mziki.
Na ndio maana Ken Dullo huwa hajihusishi kwenye tunzo.
Sasa mimi mtu haelewi mziki nini, atanijaji nini kwa mfano?
Okay.
Ha?
Au si Mr.
Hawezi kunijaji chochote.
Pambio unatamba mtaani.
Ya, so sana kidogo tu ya.
Au sio? Umejipata sasa hivi?
Kujipata vipi hiyo kwani?
Kwa kazi na ubora wako ambao unazidi kujituma.
Ni vile tu na muda nilikuwa sifanyi, lakini mimi huwaga na ubora tu. Kazi zangu mimi ukizisikiliza ni kazi ambazo haziwezi zikachuja. Kwa hilo mimi najikubali, sijisifu ila najiamini mimi.
Okay.
Yeah, sema hivyo tu. Yeah.
Neno moja la kushare na mashabiki wa Alexander TV ambao wanatufuatilia online hapo.
First kwanza nawapenda sana. Ambaye hajaangalia video yangu ya Pambio aende Kenny Dullo Pambio, mimi naamini hatojutia, hatopoteza muda wake.
Okay. Okay.
Ni ngoma nzuri, video kali, Spy apigiwe saluti.
I see.
Ya, na pia producer wangu na apigiwe saluti na mimi nipigiwe makofi.
Okay.
Pia mashabiki wa Alexander TV waendelee kutufuatilia na waendelee kutusupport kwa sababu wao ndio wanasababisha hadi tunafika hapa.
Okay.
Yeah, wao wakituachilia hata sisi Alexander TV tunafeli.
Okay.
Yeah.
Yes, wanakuambia kambini kuna talent nyingi ambazo zipo na sisi kama Alexander TV tunazidi kuibua talent ambazo zimejificha. Sasa hivi kuna wasanii wapya ambao wanafanya vizuri na wako on trending. Nikizungumzia Sadi Brown ametoa kazi yake Odema, sasa hivi ina hit kitani. Nikizungumzia Malvo Boy ametoa kazi yake ya Bange Boy ambayo inafanya vizuri. Pia Mo Kiss My Life. Soon tu video itakuwa out. Fanya kama subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV, utakuwa umetisha zaidi. Kama kitu umefikia kikomo, sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.